Mtazamaji wa Umoja TV, karibu katika makala fupi ya afya, na leo utafahamu mengi kuhusiana na ugonjwa hatari wa saratani ya matiti. Inawezekana ukajiuliza kwa nini leo tukawa na hii saratani ya matiti. Kumbuka kwamba kila wiki ya tatu ya mwezi huu wa Oktoba au wa 10 ni mwezi wa uelewa juu ya saratani ya matiti. Ambatana nami, naitwa Mary Mwakibete. Mara nyingi saratani ya matiti inapozungumziwa, moja kwa moja kinachowaingia fikirani watu wengi huwa ni wanawake, lakini wajua kuwa ugonjwa huu huathiri wanaume pia. Leo nimefanya mahojiano kwa njia ya simu na Maguha Stefano ambaye ni meneja kitengo cha uchunguzi wa saratani kutoka taasisi ya saratani Ocean Road iliyopo jijini Dar es Salaam, ambapo anaelezea hali ilivyo kwa sasa ya kuongezeka kwa wagonjwa wa saratani ya matiti, na tunaambiwa kuwa mgonjwa mmoja kati ya wagonjwa 100 wa saratani ya matiti ni mwanaume. Inawezekana umeshangaa, inakuwaje hii? Mimi si mtaalamu, tumsikie Dr. Maguha Stefano ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya saratani ya matiti akielezea zaidi, na hapa namtafuta kwa njia ya simu ili kupata uelewa zaidi.
Jina langu naitwa Dr. Maguha Stefano, ni meneja wa kitengo cha uchunguzi wa saratani katika taasisi ya saratani ya Ocean Road.
Daktari, tunaona mara nyingi watu wamekuwa na mtazamo kwamba saratani ya matiti huwa inawakumba wanawake tu na si wanaume. Kwanza tunatamani kufahamu saratani ya matiti ni nini, lakini pia hilo swali ambalo nimekuuliza lifuate pia kwa ajili ya kumwelewesha huyu mwananchi. Karibu.
Asante. Saratani ya matiti kama zilivyo saratani nyingine ni kwamba kunatokea mabadiliko ya chembechembe hai zilizo katika kiungo cha matiti. Kwa hiyo kunapotokea hayo mabadiliko inaweza ikasababisha kwamba seli za kwenye titi zinakuwa tofauti na ambavyo inatakiwa kuwa. Mwisho wa siku huwa inatengeneza uvimbe. Mara nyingi dalili kubwa huwa ni uvimbe ambao usipodhibitiwa mapema unasababisha saratani. Na niseme tu kwamba sio kila vivimbe ambavyo vinapatikana kwenye matiti ni saratani. Kuna matatizo mengine yanaweza yakapata ya uvimbe yanaweza yakatokea kwenye matiti. Mfano, kuna tatizo tunaita fibroadenoma linaweza ikatokea kwenye matiti, lakini sio saratani.
Ndio.
Na niseme tu kwamba kama saratani ambapo ina nini definition ya saratani ama maana ya saratani kwamba ni mabadiliko ya chembechembe hai yanaweza yakapata sehemu yoyote ya mwili, na kama tunavyojua kwamba wanaume pia wana kiungo cha matiti, kwa hiyo hata wenyewe wanaweza wakapata saratani, pamoja na kwamba tafiti zinaonyesha kwamba saratani ya matiti imekuwa ikiwaathiri zaidi akina mama, na tafiti zinaonyesha kwamba takriban asilimia 99 ya wagonjwa wa saratani ni akina mama, lakini kuna asilimia 1 ambayo ni akina baba. Kwa lugha rahisi naweza nikasema kwamba mtu mmoja kati ya watu 100 wenye saratani ya matiti ni mwanaume. Kwa hiyo wanaume pia wanaweza wakapata saratani. Na niseme tu kwamba saratani inapopata mwanaume ni hatari zaidi, huwa inasambaa mapema. Tabia ya saratani pia huwa ni kusambaa, inaweza ikasambaa zile chembechembe hai zikatoka kwenye kiungo ambacho kimeathirika mwanzoni na ikasafirishwa na damu pamoja na majimaji mengine ya mwilini ikaenda kwenye kiungo kingine. Kwa hiyo wanaume wanapopata saratani ya matiti inakuwa hatari zaidi kwa sababu inasambaa mapema.
Daktari, kuna rekodi yoyote ambayo inaonyesha pia kuna wanaume ambao wamepata saratani ya matiti kwa jiji hili la Dar es Salaam au maeneo mbalimbali ambao wanakuja kutibiwa hapo?
Ndio, kuna baadhi ya wagonjwa wenye saratani ya matiti ambao ni wanaume tunawapokea pia kwenye taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road. Kwa hiyo ni tatizo. Nitoe tu wito kwa kina baba kwamba pia wawe na tabia ya kujichunguza matiti, sehemu zao za matiti. Kama wakiona kuna mabadiliko, kuna uvimbe, waende kwenye kituo cha afya ama waje kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road, tunatoa huduma ya uchunguzi, watapatiwa uchunguzi. Kwa hiyo na wenyewe pia wao wanaangalia matiti, na wanaposikia kwamba kuna kampeni za uchunguzi, basi wajitokeze.
Na tunatamani pia kufahamu daktari, mwezi huu Oktoba huwa unakuwa ni mwezi kuhusiana na kuwaelimisha niseme hivyo wananchi au jamii kuhusiana na hii saratani ya matiti. Ocean Road mmejipangaje katika hili?
Kama ulivyosema kweli ni mwezi Oktoba huwa ni mwezi wa uelewa juu ya saratani ya matiti. Sisi kama taasisi tumejipanga, wiki ijayo kuanzia tarehe 21 mpaka Ijumaa tutakuwa tuna kampeni mahususi kwa ajili ya uchunguzi wa saratani ya matiti. Kwa hiyo niwakaribishe tu Watanzania wote hususan wanaoishi kwenye maeneo ya Dar es Salaam waje kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road. Tutakuwa tuna kampeni hiyo maalum kwa ajili ya uchunguzi wa saratani ya matiti. Lakini sio tu hivyo, pia tumetoa matangazo toka mwanzo wa mwezi huu kwamba tutakuwa tunaendelea kutoa huduma ya uchunguzi wa saratani ya matiti bila malipo kama ambavyo huwa tunafanya siku zote, kwa sababu sisi tuna kitengo maalum kwa ajili ya uchunguzi wa saratani mbalimbali, saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya matiti. Siku zote za kazi huwa tunatoa huduma hii, saratani ya tezi dume kwa kina baba, saratani ya utumbo mpana, tunatoa pia chanjo ya homa ya ini kwa kuzuia saratani ya ini. Kwa hiyo tu ni wahamasishe wananchi kwamba hii huduma sio tu kwa kipindi hiki cha Oktoba ambacho ni mwezi wa elimu na uhamasishaji juu ya kujikinga na saratani ya matiti. Siku zote za kazi tunafanya uchunguzi na akina mama tunawapongeza sana kwamba kwa sasa hivi naona mwamko umekuwa mkubwa, tunapata wateja wengi sana ambao wanakuja kupata hii huduma ya uchunguzi wa saratani mbalimbali, hususan saratani ya matiti.
Ndio. Na namna ambavyo mnatoa elimu, inawezekana kabisa wananchi wengine wanatamani kufahamu labda kisababishi kikubwa cha saratani ya matiti ni ipi, kwamba mtu anaweza akaweza kujizuia, kujikinga, labda tunatamani kufahamu.
Visababishi vya saratani ya matiti
Ndio.
vinatofautia, yani visababishi vyake sio kisababishi kimoja,
Ndio.
Vinategemea kama ilivyo visababishi vya saratani nyingine. Kwanza ni mtindo wa maisha ambao tunaishi kwa kipindi hiki, na ndio maana kumekuwa kuna ongezeko la magonjwa ya saratani. Nikisema mtindo wa maisha namaanisha vyakula tunavyoishi, tunavyokula, kwamba ulaji mbovu wa vyakula ambavyo vina mafuta mengi, vyakula vya mafuta mengi especially ya wanyama, vyakula ambavyo vinatusababishia tuwe na miili uzito, kuongeza uzito, kwa sababu mojawapo ya kisababishi cha saratani ni kwamba uzito mkubwa kupita kiasi, unene kwa lugha nyingine. Visababishi vingine kama ukosefu wa mazoezi pia inaweza kusababishia mtu akapata magonjwa ya saratani, ikiwemo saratani ya matiti. Lakini kuna swala zima la kurithi, saratani ya matiti inarithi. Kwa hiyo kulikuwa kuna vinasaba kwenye ndugu wa damu, mama, shangazi, inawezekana pia kulikuwa kuna uwezekano wa kuwa na saratani, wa kupata saratani. Kwa hiyo watu kama hawa wanatakiwa wawe na tabia ya kujichunguza mara kwa mara, ili hata kama inapatikana inagundulika ni katika hatua za mwanzo ambazo inatibika. Lakini kuna swala zima la nitumie lugha gani, kwamba kuna watu ambao wanaanza kupata hedhi katika umri mdogo zaidi, pia wako kwenye hatari ya kupata saratani ya matiti kutokana na kwamba saratani ya matiti imekuwa ikihusianishwa na homoni ya estrogen.
Ndio.
Lakini pia kuna akina mama ambao wanakata hedhi katika umri mkubwa zaidi, miaka labda 50 na kitu na kuendelea, pia wako kwenye hatari. Lakini pia kuna akina mama ambao hawakubarikiwa kupata watoto ama wamepata watoto katika umri mkubwa, pia wako kwenye riski.
Ndio.
Lakini kuna swala zima la kutonyonyesha watoto kama ambavyo tunashauriwa na wataalamu wa afya. Wakina mama ambao wana tabia ya kunyonyesha watoto wao kama ilivyoshauriwa mpaka miaka 2 wanakuwa wanajikinga na saratani ya matiti.
Ndio.
Kwa visababishi ndo kama ambavyo Kueleza na jinsi ya kujikinga na saratani ya matiti.
Ndio.
Cha kwanza ni kwamba kuna vile visababishi ambavyo kama ulivyoona kwamba havizuiliki, labda mtu una tayari kuna kwenye familia yako kuna historia hiyo, ama umeanza hedhi mapema, ama hujamalizia kupata mtoto. Ndio swala zima la kwamba tukiwa na tabia ya kujichunguza mara kwa mara itatuepusha na saratani. Inapona endapo inagundulika katika hatua za awali, hatua ambayo haijawa hatua kubwa. Kwa hiyo tuwe tuna tabia ya kwenda hospitali na kupata uchunguzi wa saratani ya matiti.
Na ndio.
Lakini pia tubadili, tuwe na mtindo bora wa maisha, tufanye mazoezi, tule vyakula ambavyo havitatuongezea uzito mkubwa, tusivute sigara, unywaji wa pombe kupita kiasi pia ni mojawapo ya vitu ambavyo vinahatarisha afya na kuweza kupata saratani.
Na hali ipoje kwa sasa, wagonjwa wanaongezeka wa saratani au wanapungua?
Wagonjwa wa saratani wanaongezeka kama takwimu za mwaka uliopita 2018.
Ndio.
Saratani ya matiti imeonekana kwamba pia imekuwa namba 2 kwa idadi ya wingi wa wagonjwa hapa kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road na kwa Tanzania kwa ujumla. Imeshika nafasi ya pili na kama asilimia 12.8 ya wagonjwa wote wa saratani. Kwa hiyo saratani ya matiti pia ni mojawapo ya saratani ambazo zinaongezeka. Na pia kingine naweza nikasema tu kwamba saratani ya matiti inaweza kwa kawaida kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona saratani kwa watu ambao wana umri mkubwa zaidi. Lakini kwa sasa hivi saratani ya matiti pia tumeiona kwa watu ambao wasichana ambao wana umri mdogo, miaka 25, miaka 22 tunawaona, tofauti na miaka ya zamani. Kwa hiyo pia hata wasichana wadogo miaka 20 mpaka 30 waje wapate uchunguzi wa saratani ya matiti, sio kwamba umri wao ni mdogo hawawezi kupata saratani.
Daktari, mimi ninakushukuru sana kwa ushirikiano wako, lakini kama una kitu kingine cha kuongezea karibu.
Asante. Mimi tu ni wahamasishe tu akina mama, especially akina mama, maanake ndio waathirika wakubwa wa hii saratani, wafike kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road. Tuna kampeni ya uchunguzi wa saratani ya matiti, lakini pia tu niwakumbushe akina baba kwamba na wao pia wanaweza wakapata saratani ya matiti, sio kwamba ni akina mama tu. Kwa hiyo na wenyewe wawe wakipata nafasi waje wapate uchunguzi, lakini pia wawe na tabia ya kujiangalia eneo lao la titi ili waone kama kuna mabadiliko yoyote, ili wapate kuwahi hospitali na kupatiwa huduma ambayo inastahili. Taasisi ya saratani ya Ocean Road inatoa matibabu ya saratani mbalimbali, na kuna imani potofu ya wananchi kwamba saratani haitibiki. Tiba ya saratani inaweza ikasababisha mtu kufa. Hiyo ni kitu ambacho sio kweli. Saratani inatibika, lakini endapo tu ambapo ikionekana katika hatua za awali, hatua za mwanzo.
Ninakushukuru sana daktari, naamini tutaendelea kushirikiana kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi ili wawe na uelewa na waone kama wana hilo tatizo wafike mapema hospitali kwa ajili ya kuweza kupata matibabu.
Asante sana, karibu.
Asante sana, nikutakie majukumu mema.
Asante, nashukuru.
Mtazamaji wa Umoja TV, huyo nilikuwa nazungumza ni mkuu wa kitengo cha saratani ya matiti katika hospitali ya Ocean Road ambaye amezungumza masuala mengi kuhusiana na ugonjwa hatari kabisa huu wa saratani, na amewataka sana wakina baba pia wajitokeze, si kwa wakina mama, hata wanaume pia saratani ya matiti pia inawakumba. Asante kwa kuendelea kuchagua Umoja TV, na nakushukuru sana wewe ambaye unaendelea kusubscribe Umoja TV ili kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Mary Mwakibete.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora Lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.